Bwana, vipi hali yako?
Ah, mimi habari nzuri tu.
Naam.
Mhm.
Sisi bwana tumekuja.
Eh.
Huyu mtoto wangu na wewe hapa ni ndugu wangu.
Eh.
Sasa bwana tupata matatizo.
Eh.
Tuna marehemu.
Sio hayati.
Marehemu bwana, mtu alishakufa mauti bwana.
Okay.
Tuna maiti.
Maiti, ah, maiti.
Alipata matatizo kidogo, ilikuwa kuna punda.
Mm.
Sasa yule punda huwa kila saa 6 huwa saa mchana anapewa maji. Sasa hawa badala ya kumpa maji wakampa togwa.
Mm. Ai, come on. Wakampa matogwa.
Ehe. Sasa kumpa togwa ndio ikawa kizaazaa, alafu hakunywa togwa lile.
Ehe. Eh. Eh.
Akamchapa fimbo matakoni. Kumchapa fimbo punda naye akajibu mapigo pale pale. Mateko ya
Mpadochi pa.
double double kick.
Double kick. Mhm.
Mpaka juu ya paa baba.
Ai.
Tafuta ngazi kwenda kumfuata kule, kwisha habari.
Tena utafikiria amegongwa na treni.
Mhm.
Ah.
Sasa tunapeleka marehemu tumpeleke Muheza.
Muheza.
Sasa tuambie kuna tutaka ile grade gani ipo?
Unajua mimi na grade karibu 4. Kuna ile naona nyeupe. Huko ndani hiyo kuna air condition. Mm.
Air condition.
Kuna mlango kama nataka kuchungulia unachungulia mlango.
Ngoja amchungulie marehemu au marehemu achungulie nje?
Ah, marehemu sengine anatakiwa kuonekana sura yake.
Ah, unafungua unamtazama
Natazama. Inafunga automatic.
Eh?
Eh.
Remote control.
Ah, marehemu tu akitazama namna hii inafunga.
Ah.
Macho yake.
Sasa marehemu sikafa bwana, atapata bwana.
Macho yake, unajua kuna lens. Macho yake na lens, ile lens yake inaonekana kama inataka kufunguliwa, haitaki kufunguliwa.
Sasa wewe unauza majeneza au unauza tabia ya maiti?
Ngoja, hapana, mimi nauza majeneza. Jeneza ile ya grade.
Sasa tueleze majeneza
Ngoja, ile number 1 grade iko na air condition. Kuna vile vile iko na perfume. Ukiweka huko inanukia. Na vile vile pamba yake ni ile ya asili, ile yenyewe original. Haya, hiyo ni white. Ukienda pale ile red unaona?
Mhm.
Tazama mzuri. Angalia mzuri wewe, huyu ndugu yako, jirani yako.
Ndugu yangu bwana.
Ndugu yako Angalia kama unaweza tukutest uingie humo ndani wewe.
Wewe namna gani bwana? Nani? Ah, mimi siwezi kuingia na jeneza.
Wewe huwezi kuingia.
Mjomba, tutaka tujue kipimo bwana.
Jaribu kipimo.
Ah.
Uingie tujue kipimo cha nini?
Sasa kama namna hiyo, kama huwezi ulete hiyo maiti basi tu test.
Ah, sasa kwani akiniangalia hivi haoni?
Ah.
Sasa tutabeba maiti tutoe huko tulete hapa.
Kwani hamna pickup?
Sasa tunataka kubeba jeneza tuka
Aya, okay. Sasa hiyo ndio hiyo grade. Hapo kuna iko ingine hiyo naona hakuna, hamna gold. Hiyo ni bei yake taelewana. Na vile vile kama kuna mtoto bahati mbaya ikipigwa tena na punda iko ya miaka 7, iko miaka 6, hiyo naona ndogo ndogo. Na kuna ile ingine watu wanapelekaga tu, hapana kuingiza kwa kaburi. Ndio ile. Hiyo mbao yake ukimaliza mbao unaweza kufumua kaweka stool, mesa.
Naona.
wewe jeneza ukatengeneza mpaka jeneza ukatengeneza studio ukatengeneza na umesa.
Mbali nyingine mbao hakuna.
Ngoja. Mjezani si yule pale ambalo kama sanduku la kufugia nyuki.
Ila iko juu, ile hakuna mkono. Ile ambayo hakuna mkono. Hiyo ni hiyo bei chini.
Ah.
Na wale watoto kama itatokea bahati, ikitokea bahati mbaya.
Tumesema ni mtu mtu mzima.
Sasa wewe
Ah. Watu zungusha basi.
Kwa hiyo kwa bei ya jeneza ile kama grade 1 naweza kuanza 350,000, kilialia kidogo tunaweza kwenda mpaka tunapunguzia, kama ukichukua tatu ile namna hii unaweza kupunguzia.
bwana, mimi naona tuchukue hili la bei nafuu tu kwa sababu tunampeleka hapa Muheza tu. Ni kesi ya kumuhifadhi hapa tu mpaka tunafika Muheza hapa karibu karibu.
Kwa hiyo nyewe nachukua ile ambayo hakuna mkono.
Aje
Mjomba, watu wanachanga pesa zao. Chukua kitu kizuri bwana. Cha moja kwa moja.
Sasa tuchukue ya condition au tuchukue aina gani?
Tuchukue hela yenye
Ile ni AC.
Mm.
Sasa nataka kuuliza kitu kimoja bwana.
Eh.
Hamna neti ndani?
Ah, ile perfume yenyewe iko kama dawa ya umbu. Wewe haiwezi mbu kuingia ndani.
Ah.
Eh. Ila mto iko.
Na mtu ndani?
Mm.
Na shuka.
Shuka iko. Eh. Sasa huyo mtu wenu yuko kipimo gani? Sababu hapa nakwenda kwa kipimo.
Kipimo cha huyu hapa.
Huyu eh.
Lakini sio mimi.
Wewe simama simama simama.
Sio huyu hapa. Mjomba wewe mwoga sana. Kama wewe tu ndugu yako
Ah, sasa mjomba mimi nikataka jeneza bwana.
Yaani ni kama huyu kwa sababu mwenyewe marehemu alikuwa ananyoa kiduku.
Kwa hiyo mustache nao alikuwa amenyoa au hajanyoa?
Alikuwa na mustache.
Alikuwa mustache hakuna.
Mara ya mwisho alikuwa na mustache.
Mustache.
Alikuwa na mustache futi 8. Si ndio baba?
Alafu
Yes, jamani, ngojeni. Sasa mstachi futi 8 kwa enga gari.
kitu
Unajua bwana huyu anapiga promo mpaka anapitiliza sasa. Kama unatuulia tuulie tu.
Sasa kwani huo mustache mle ndani ukae?
na iko na kitambi kama wewe. Au eh?
Ndio.
Kuna kitambi.
Ilikuwa kitambi.
Akikai ndani.
Tuangalie hapa sasa.
Mbio basi bwana.
Ewe twende tuka nionyeshe.
Maana sio bwana.
Ah ah. Wewe siingie ndani.
Nitachukua wewe utachukua kipimo yako.
Mjomba uoga mjomba huo.
Ah ah.
Twendeni.
Wewe
Ngoja nionyeshe basi, ngoja nionyeshe.
Hata ingia ngondo.
Njoo nionyeshe.
Eh?
Uingie mjomba.
Wapi?
Mwanangu usijaribu tu.
Ah, wewe vitu vile vinatestiwa vile.
Tujaribu hapa.
Unafikiri gani vile?
Sasa.
Wewe.
Ah, sisi tunataka jeneza.
Haya. Unaona?
Ndio mjomba tukaangalia jeneza.
Ngoja ngoja nionyeshe, ngoja. Unaona? Hii ni ile inapamba kwa jeneza. Hii inapelekwa juu yake. Tunakuja hii ni ile makadi. Eh? Unaona? Ya kumbukumbu ya marehemu, kadi yake hiyo. Hapa ni ile perfume ya marehemu. Unaona? Hii ni maua. Unaona?
Sasa maua kwani unakwenda harusini?
Hii maua ni mfasani wanashika, wanaweka hiyo. Halafu hapo inaitwa sandalwood powder. Unajua hiyo?
Sandalwood.
Powder.
Poda.
Ile ya kupaka sasa ile mtu anasafishwa.
Naona mpaka hapo kuna
Wewe alisafishwa au baada ya kupiga pigo ile nani tikitaka basi.
Sasa wewe utazika mtu bila kumosha. Ah, bora tumia jeneza bwana.
Mjomba. Jamani.
Hii sasa ni ile wana ndugu.
Ngojeni kidogo. Baba unaweza majeneza? Naona kama pressure pressure hivi.
Wewe unasikia pesa?
Ah, mjomba, mjomba.
Ngoje. Alafu
Ngoja, hebu mshike, angalia, mshike vizuri.
Ongezeni basi sanduku kama unasikia pesa ongeza sanduku. Unaona hii?
Mkamate kwanza asije kaanguka.
nani gondo?
Nimkamate kama Israeli anamtoa yeye atitoe wote.
Asije kaanguka.
Nirudisheni, naona kama naitwa, nirudisheni.
Wapi?
Ah.
Rudisheni kule kakae au rudisheni.
Basi peleka kaka kwanza.
Au rudisheni nyumbani manake.
Eh?
Sasa
Baba vumilia ufi wewe hapa.
Ah ah. Naona kama ile nyingine.
Basi hata mimi sasa na mimi mnanitisha sasa.
unaona hii? Angalia, hebu jaribu kuangalia. Hii ni
Wewe bwana unapoendelea unatutisha bwana.
Bwana tutie jeneza.
Wewe unashindwa kutoa kauli moja tu hapa.
Wewe.
sasa wajamini, ngoja niwaambie tumalize kidogo tu kwa sababu ya masajenesa ndio hiyo naonyesha.
Naomba watu wafe tu. Hana kazi nyingine, naomba watu wafe.
Eti wateja, kwa nini msichukue kama tatu ile mnaweka stock unaweka?
Eh?
Ah! We, hii weke ndani store. Kwani huu ni mchele?
Sasa wewe nadhani kama hii mnapata shida.
Huyu mbona vipi?
Alafu una masihara.
Mnachukua na watoto kama mtoto
Una masihara sana.
Ah!
kama
Bwana wewe, kama hutaki sisi hatuwezi tutaondoka.
unajua hii kufunga mwaka lazima uwe nayo mbili tatu nyumbani.
Ah.
Mjomba, hili bwana, hili likiingia ndani litoke. Ukiweka mawili likikaa barazani tu siku mbili watu wanaondoka.
Kwa hiyo jamani, ni namna hiyo. Sasa mnaweza kutoa nani half baadaye mje mkakuja. Okay.
Sasa tunatoa yote tunabeba.
Mnataka leo? Leo hii.
Eh.
Yote tutalipa yote.
Haya, sasa mtachukua hii ya grade 1. Hii ya polisi.
Eti tachukua lile lenye AC pale. Ehe.
Eti mjomba.
Hmm?
Tuchukue lini?
Jamani chukua, mimi naona jasho linatoka mgongoni.
Ya mtoto hamtaki?
Naona jasho linatoka mgongoni.
Alafu sasa kama utaweza jengine naomba nitengenezee matundu matundu kwa sababu ya njiwa wangu.
Huo hii sio jiwe.
Nataka niwe nafugia njiwa.
Unaona hii? Unaona? Tena iko na kufuli yake. Bado mtu hakuna huko. Halafu hii ni kile moja na hii. Unaona? Halo, unaona? Hii unafungua hapa
Ah, basi basi basi.
Ah.
marehemu ukitaka kumsabai kuna nini?
Ah, basi basi. Inatosha.
Unaona hiyo? Ile ile ndio ile nasema unaweza
Nani yangu?
Takuja kuchukua hii.
Hii ndio ile nilikuwa nasema ile free ya mwisho mwisho hiyo. Na hii unaona? Hii ndio ile kutoka hiyo inakuja hii. Umeona? Na kama mtoto na unaona?
Sasa kwa nini?
Ah, wewe. Wewe mbona mtundu hivi?
Hiyo unaona?
Ah.
Unaona hiyo watoto? Hiyo ni watoto. Unaweza kufungua?
Unaona?
Naona suka yake hii.
Ah.
Aya.
Hii plastiki ya kuzuia.
Ya nini yasaribike. Sasa hapa karibu sasa nasema hivi baba.
Hapa ndio kichwa naweka miguu huko.
Baba tushaona lifunge, tutachukua hili.
Nachukua hii.
Lifunge.
Lakini marehemu anafaidi eh?
Lifunge.
Hapana kulia. Ndio maana nasema chukueni mbili tatu.
Basi basi.
Ah ah. Wewe bwana, sisi hatuwezi kubeba hii tuweka nyumbani kama mchele. Wetu twende tubebe hili.
Kwa hiyo mkija mtachukua na maua na hii.
Sema
Kama mkipatikana watu nyingi huko kuna stock karibu 40.
Haina tatizo. Sema mzee, kazi yako hii bwana.
Tulipane.
Yaani wewe ulikuwa unatakiwa uingie ubia na Israeli kwa sababu ndio mtu ambaye anachoropoa watu, wewe unatengeneza ndege kama hizi. Si ndio bana? Sasa mzee, kwa wewe hujaona kazi.
Yoyote ya kufanya zaidi ya hii.
Hii fani unajua watu wengi wanakuwa na ogopa ogopa. Sasa mimi nimeona nifalie njuga nielekee kwa hiyo biashara.
Sasa wakati gani biashara hii wewe inakuleta tatizo?
Januari mwezi wa kwanza kidogo nakuwa na matatizo matatizo. Watu nakufa 3, 4, 6, 7. Lakini kiasi ya mwezi wa 9 ndugu yangu mchaluku hiyo. Yaani kidogo na kama naleta raha namna hii.
Sasa mzee, katika hii kazi yako, tathmini yako, ushai kupata hasara labda hivi?
Hasara si ndio nakwambia Januari, Februari.
Mlipeni tuondoke zetu bwana. Haya mambo maswali maswali haya yatatuletea ujiza hapa sasa. Maliza maliza, lipa hela tutoke hapa tukapika hapo tubebe tukamalize mambo.
Sasa mzee, hivi hapa tumemalizana kabisa.
Okay. Ah, sasa mbebe tu. Bebeni hiyo.
Kizaza gani
Haya. Okay.
Kiasi hatari.
Jamani, msitoke hivi hivi sababu nimefungua duka na hii chukueni basi kama
Ah, peleka nyumbani kwako.
Wapi kipeleke wapi?
huko kutaeni, kwani watu waondoke hivi watoto?
Ah,
Hamtaki taasisi?
Huyu mzee mwenye mchanga nini huyu?
basi ya nini bwana?
Basi hamtaki?
Peleka nyumbani kwako.
Nyinyi njooni, tunaona kama marehemu humo ndani.
Unajua mtu anayefanya kazi hizi akili zake zinakuwa kama marehemu. Ona tupa zawadi jeneza, jeneza lina zawadi.
Ngojeni, ngojeni kwanza.
Ngoja na chupa nyongeza.
Sasa mjomba usilie, fungua mlango.
Fungua.
Oh, hapo chini hapo eh.
Ngojeni kidogo.
Ah, sasa ngoja mule. Weka hapo. Ah, wewe tangulia ndani. Jamani mvua inakuja hii, fanyeni haraka haraka jamaa.
Wewe mtoto wewe jamani, balaa gani? Mtoto balaa nyingine hapa na poto lako sasa hivi hapa.
Basi sasa. Beba twende.
Naona kama mmo ndani.
Ah, sasa mjomba hatujafika bado unaanza kulia. Sasa ukifika huko utakuwaje? Basi twende. Mvua inakuja hii.
Tangulia mimi
Ah, twende twende wote twende.
na miguu.
Twende bwana mjomba, twende. Sasa mjomba, sasa itakuwa tabu.
Njoo tunaondoka, lizuie sianguke hilo.
Asoli lizuie siondoke, mvua inanyesha sasa. Mimi nitajikinga na nini sasa?
Lifunika tubai bwana.
Ah. Kama kijinga.
Wewe uoga tapaka tutawote sindano.
Twendeni basi. Mvua inanyesha bila sababu za msingi wakati sehemu ipo inakuwa upuuzi. Ah. Kama roho inaanza kutoka.
Unajua mwitu. Hawa vijana tuwafahamu hawa. Sasa mimi nadhani tuwasaidie lift, sasa tuomba lift au tuwasaidie lift ya.
Tena unakaa kule kule.
Bwana dereva, hebu tafadhali simamisha tuwasaidie hawa vijana.
Hii kweli ujirani anakwenda namna hii? Mbona hii maswala shima la msiba mtu anakuja mpaka tunaona jenesha hii msee Mjito yuko mbele hapa bila kutuelesha kwamba kuna msiba tunakwenda tu. Ujirani namna hii hatuendi jamaa.
Kwa kweli nilivyodhamiria mimi hata haiwezi kuwa kwa kweli. Mimi nimedhamiria mimi nipande gari hapa nikawahi jamaa hapo Majani Mapana. Sasa napanda gari kumbe imejaa maiti namna hii. Sasa nitakwenda saa ngapi kama nitafika kweli?
Mimi niko jirani na Majuto. Habari ya msiba sijaipata, na shangaa tunaambiwa bwana panda gari twende. Mimi niko jirani na Majuto, ananificha mimi kuhusu msiba. Majuto na mimi tumetoka mbali.
Cha kwanza unabidi ufurahi, unaelewa? Msiba watu hao wenzetu na vitu vingi vya kupata. Kwanza pombe, cha pili vyakula vyao vinakuwa vitamu. Mimi nakwambiaje, cha kwanza mimi nashukuru kwamba mchana leo nimeuona. Nilikuwa sina akiba kabisa. Sasa mchana ukiuona kwenye msiba inakuwa burudani kabisa. Umeona bwana?
Mimi sielewi mpaka sasa hivi napoelekea wapi.
Majuto! Baba!
Wewe vipi tena?
Dada mdodo.
Sasa wewe ndio unafanya vitu gani? Hebu toka humu ndani.
Sasa bana.
Wewe unajua hii sehemu unakaa maiti, wewe unaingia mtu mzima namna gani? Hebu toka.
Sasa wewe sema unanionea dogo.
Sema huyu mdomo.
Kama kuna mvua siku mpaka ingie ndani huko.
Toka bwana wewe.
Sasa mimi humu niliona kuna mvua nikaamua nijifiche.
Hebu toka, funga wale dude bwana.
Humu unakaa maiti bwana, utakaje wewe mtu mzima?
Sasa nimeona mvua inaninyeshea nimeamua kukaa humu, kumbe wezi wamepanda bana. Sasa ngoja basi, sasa sikai tena huko. Sasa mnanilaumu nini? Nitarudi humu humu mimi.
Rudi uone kama kukiona cha moto wewe.
Rudi ufe. Rudi ufe.
Tunakati nalaumiana hapa.
Kwani mtu kaomba, rudi ufe huko.
Wewe unafikiri tunaenda kumbeba huko ameomba?
Kwani nirudi mimi sina akili? Mnaniona mimi pumbwane?
Ah, rudi.
Hey guys. Yo, what's up, man? Hi, man. I'm a Daroga Ken. My name is Shabi Muza Sura, mpaka Poda, Muza Nyago, mpaka Carolite, ama Angel Fence. I'm a Daroga Ken. You know what I'm saying? Hivi baby, hujua kuniona kwenye television, man?
Nani wewe?
Sasa unaongea na nani, man?
Manake jinsi ulivyokuja kwa gia zako unaweza ukasema dalali unatafuta vyumba. Hapa vyumba vimejaa. Au kama una jingine ongea.
Okay, nimetoka home, nilikuwa na winda. Si unajua mimi nikitongoza waga scos, man. Ha? Nilikuwa na winda kama simba namnyatia swala, man. Kuna mtoto anaitwa Zawia, man, aka Z Cutie. Namhitaji, man.
Wewe.
Yeah, man.
Muone yule jamaa?
Oh my God. Okay, nimemcheck, man.
Sasa yule na Zawia wako pair to pair.
Are you sure, man?
Yaani ukimtaka Zawia nenda kwa yule. Yule na Zawia wapo pair to pair. Mnaelewa?
Okay. I'm coming.
Ah, poa. Mkupatie nyuki baba. Ah.
Hey, man.
Eh.
You.
Mzinga huo baba eh.
Hey. Waga nilikuwa kuna dem moja anaitwa Zawia, man. So ni my young girlfriend. Alafu nimeambiwa kama yuko chocolate color, ana dimples, ana hips. Yani ni mkali, man, kama miss, man. You know what I'm saying? Ni huyu, man. Okay, nimeambiwa kwamba wewe ni pair to pair, unamjua, man. Sijui anakaa nyumba gani, baby. Hey, man. Oh shit.
Hey, naongea na wewe baby. Kuna dada ambaye anaitwa Zawia namtafuta ma. Hello. Umejaa.
Wewe, msubiri Zawia huyo huyo. Baba ndo mwenyewe Zawia huyo.
Wewe unafanya nini hapa? Wewe ndio unaiba kuku yangu. Wewe unaiba kuku saa yote hapa.
Jamani.
Sasa leo kuku hakuna, wote wamemaanisha leo nataka kuku yangu.
Mimi mzee sijaiba kuku bwana.
Wewe kuku yangu saa yote nakuwa naondoka.
Onyango.
Mimi nalala hapa hapa.
Onyango umemkamata mwizi?
Wewe nalala hapa. Eh, mwizi.
Mimi naenda mjini bwana.
Eh, tena nasema hakuna mjini.
Maka Mungu mzee naenda mjini.
Msikilie vizuri.
Wewe huyu atoke hapa.
Kafanya nini huyo?
Eh, ameiba kuku sana. Kuku.
Huyu sio mwizi. Huyu mzee akili yake kidogo sio nzuri. Mimi alishanifuata toka baa ya saba kule.
Nimeiba zamani.
Kanifuata kanitembeza mpaka mitaa ya huku polini polini ananifuata tu.
Kumbe hii mwenda sio.
Msikilie sasa, usimwachie.
Ala, kumbe naendelee.
Msikilie hivyo hivyo.
Ana achie kidogo.
Anajulikana hapa kijijini, anasumbua.
Eh.
Ana matukio.
Eh.
Kutoka
Msole. Vipi?
huyu mzee huyu si ndio?
Eti wewe unamjua huyu? Unamjua?
Kuku bwana.
Kwanza kwao wanasema kokote tutapomwona tumkamate. Watu wamemwachia, unajua katoroka ndani huyu.
Huyu ameiba kuku.
Amefanya nini? Ah, huyu sio mwizi.
Eh.
Huyu sio mwizi.
Kumbe na
Huyu hapa mimi jirani yangu. Yaani wewe umjui kama unavyomjua mimi. Huyu hapa huyu.
Anang'ata huyu mzee.
Huyu mimi jirani yangu, umeelewa?
Oh.
Eh.
Yaani baada ya nyumba yetu nyumba inayofuata nyumba ya kwao. Na huyu mtoto mdogo sana anazaliwa mimi namuona.
Eh. Eh, kumbe mdogo.
Eh, yaani hizi mvi za ukoo tu kalisi kwa babake huyu.
Mimi bwana wala sikunya njiani. Mimi wala
We, unasema Kiswahili mbaya nini?
sikunya njiani, mimi mwenyewe nilikuwa napita.
Umeona?
Baada ya kupita nyinyi mwanishika
Ah, kumbe
9 kasoro hii.
Oh.
hii saa 7 kasoro 3.
na mimi njaa.
Wewe mzee, kwani tatizo liko wapi sasa?
Ah, tatizo kama huyu mnasema ana matatizo, ana
Mwanikaba. Mwanikaba
Ah, huyu
matatizo.
mwanjua.
matatizo hana.
Huyu
Mwanikaba mwanjua.
ah.
Wewe ngoja hebu njoo sogea.
Nasema Mwanikaba mwanjua.
Njoo kwambie, njoo.
Sasa tena nikwambie. Huyu siku zote unaona hapa chini. Hapa yeye anakuja anachungulia kama pale nilimkuta.
Wapi?
Akichagua
Toba. Mama!
Ngojeni.
Matunda lazima yaoshwe. Atakayeugua kipindupindu ni kwa sababu ya uzembe wake mwenyewe ndio kimpindue, lakini kwa ajili haya matunda no. Usafi kwanza bwana, augue kwa sababu zake mwenyewe, lakini sio kwa sababu ya haya matunda. Usafi kwanza bwana, ipende kazi yako na wewe mambo yatakuwa fresh. Oh, wananiroga, oh, kumbe lichafu, wateja wanakimbia. Sasa kama hapa mteja mwenyewe anamuita. Usafi kwanza, atakayeugua shauri yake. Sasa sionana hapa, yanaita yenyewe.
Kaka, unasema na machungwa na mananasi na binadamu na watu.
He, nasema na machungwa na manasi nasi na kila kitu. Hivi ndio vitamini fulu.
Alafu leo umepata mananasi ya nguvu.
Unaona? Yana siteki, yana wowowo, yana yani sefu kontena, mengine mafisadi hapa hapa.
Yana misuli.
Yana vitambi viwili viwili.
Yamenenepa sana.
Si unaona?
Alafu kaka, nimekuletea neema. Yaani neema. Unajua kitu neema?
Neema.
Yaani neema ya kutakata, ya kupendeza, ya kunenepa. Neema haswa. Yaani leo sisi tuna hela.
Biashara gani au neema mtoto wa mtu?
Biashara ya hela yenye fedha.
Yaani ya kuuza hela.
Na nishakamata hela hapa nilipo. Nimechukua nimezihifadhi. Wewe unangoja mgao wako baadaye. Nimepangisha frame pale.
Feramu. Feramu pale.
Mimi naona wewe una nuksi. Kwa sababu wewe ulivyotoka tu na mimi jamaa kaja kujipendekeza, "Oh bana, unajua sijui nataka kupanga, nataka kukodi," yeye nikamwambia yote hela. Kanipa 200,000 kwa mwaka. Yaani ananipa kama makaratasi chwa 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 wa.
Taslimu.
Chwa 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 wa.
Sasa biashara gani hiyo?
Laki. Chwa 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 chwa.
Biashara gani anayotaka kufanya pale?
Ah, mimi biashara bana sikutaka kuijua bwana. Ah, wewe naye naanza maswali. Unataka
Kwa hata kama madawa ya kulevya unakabisi tu chumba.
madawa ya kulevya atakuja pale bwana, madawa ya kulevya bwana, madawa ya kulevya si polini huko. Sasa mimi nijue sijui oka sijui kana biashara gani sina nini. Mimi nataka hela, au wewe hutaki hela?
Nataka hela lakini natakiwa unajua ni biashara gani.
Ah, biashara atajua mwenyewe kama anauza miguu ya mbu si nini atajua mwenyewe bwana. Mimi mama kuchunguzana mambo ya pesa hakuna kuchunguzana. Sawa.
Msiko wangu sasa uko wapi?
Mzigo wako upo baadaye.
Msiko.
Mshiko baadaye nimkwambia ukija nitakuwezesha. Au unataka nini tena?
Siku nyingine unajua ni biashara gani, sijui kaendelee na kazi bwana. Nani?
Wewe na mbele.
Mananasi, nanasi, machungwa ya bei nafuu tena matamu yenye siteki na muziki ndani kwa ndani, safe container. Wateja mananasi, machungwa. Usisubiri daktari akupe ushauri, wahi mapema kabla hujalaswa.
3, 4, 5, 6, 7. Yaani toka nimekuja hapa ziko vile vile. He. Hao wamenipangisha sehemu hii, wateja hakuna kabisa. Nimekuja kupanga mtaa mbaya kweli, watu wagumu kufa mtaa huu. Hawafi. Sasa toka nilivyopanga hapa ndio ziko vile vile, hakuna hata aliyekuja kuuliza. Kaja tu mmoja na katoto kake kachanga kamekufa, unauza sana kipande kama hiki. Shilingi 400, utakula nini sasa? He? Haiwezekani. Hii kaka kajumba kana zindiko baya sana. Yule akija nimueleze ukweli, anirudishie tu kakodi kangu. Watu hawafi, wamegoma. Sanda zimerundikana vile vile. Wananenepa tu. Angeanguka mmoja mnene huyu, unauza mapande makubwa, unapata kahela kakula kazuri. Lakini sasa hawafi. Watu wana roho ngumu sana kamutahaka. Takufa na njawa. Au sio msimu wao? Kwani msimu wa kipindupindu bado?
Ah. Ah. Sasa.
Nini? Yaani bwana mkubwa, toka uliponipangisha rafiki yangu sanda zimerundikana vile vile.
Bwana mkubwa.
Watu hawafi. Umeona? Haka kaeneo mimi naona haka kwa biashara sio kazuri sana haka. Nilikuwa nawaza na kufikiria kama kale kakodi hujakara. Hebu ngoja sikiliza kwanza. Hebu nieleze kitu kimoja. Hivi huku msimu wao wa kufa muda gani?
Wewe wacha kusema maneno kama hayo. Unisikia? Wewe hela zinakuzuru na kufuru eh?
Si biashara nafanya hii hapa, haitoki.
Sasa nakwambia rafiki yangu utaama.
Hakuna wewe. Mimi nimetoka biashara kangu toka nimepanga mpaka kodi umechukua.
Kwa nini ulisema kama unauza biashara gani?
Sijauza.
Ulisema?
Wewe uliniuliza au niseme tu?
Yaani sisi baba yetu anaumwa shamba huko kijijini. Wewe unaanzisha tena biashara hii ya sana unatulia nusu baba yetu wewe kweli?
Kakodi kangu si umechukua?
Hela yako talipwa siku yoyote, mimi siwezi kukubali uhame kwanza eh.
Kama vipi bwana?
Haiwezekani mwaka huu mimi sikubali. Uhame kwanza alafu ndio baadaye tupate kodi yako taratibu. Mimi nakwambia wewe.
Wapi? Wapi? Hakawezekani yako. Wewe unajua mimi sijauza alafu unaniletea ujinga wewe.
Kelele huko.
Utaanza kuvaa wewe.
Usiniletee kelele.
Utaanza kuvaa.
Kelele.
Haya. Utaanza
Tulia.
shauri yako.
Tulia nakwambia.
Utaanza kuvaa wewe.
Tulia wewe. Sio mambo wewe tulia.
We jiangalie wewe.
Tulia.
Jiangaliwe.
Sasa utaona mwaka huu.
Kwani sasa hivi kipofu?
Ataona leo utaona.
Mbona nauona tu?
Wewe unapangisha mwenyewe alafu unamchagulia mfanya biashara ka biashara kakufanya.
Baba wakati anaumwa alafu una.
Na nimeagiza nani fuso huko limeenda kuchukua majeneza sasa.
Ah!
Masanduku yale.
Manini tena
Yanaka plani zangu za biashara hizo, plani zangu za biashara. Masanduku yatakaa mbele hapo. Shauri yako. Mimi siuzi, unaniletea ujinga tu. Niletee wateja hata wawili. Unapiga piga kelele tu.
dunia hii yako. Hii dunia kweli sasa, dunia hii kigeugeu kabisa, dunia hii mzunguko. Alafu matatizo ya hela inatupeleka pabaya. Leo mimi napelekewa sana nyumbani ndo duka la sanda kweli. Alafu kaka sijamwambia vizuri kwa biashara gani. Sijaelewa wala nini, pangisha mtu sielewi anauza biashara gani. Yaani hapa nilipo jamani mimi. Mimi ndo mimi au? Mimi nimekuwa namna hii kweli, mimi nina akili sina.
Babala, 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 balam, pam, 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 palam, pam.
Dunia hii.
Vipi tena?
Nyumbani balaa kubwa, nyumbani jamani, nyumbani huko.
Umesikwa na nini?
Nyumbani balaa jamani, balaa.
Nyumbani kulikoni?
Yuko nyumbani balaa jamani, nyumbani balaa kubwa.
Mzee nini?
Nyumbani.
Eh? Kumeharibika?
Nyumbani jamani, nyumbani. Nyumbani kumeharibika kabisa, kumefyatuka. Hatari kubwa. Jamani balaa, balaa kubwa, balaa. Balaa. Baba,
Jikaze ndogo wangu, jikaze.
hakuna bwana, mtu anakuja anapangisha asemi anauza nini maisha yake, anakuja anauza sanda, kumbe kaweka duka la sanda wala.
Jikaze, jikaze. Eh?
Tunamchulia baba wala, kumbe baba anaumwa saizi ile sanda, alafu aniambie
Eh? Duka la nini?
200,000 yake, kumbe anaweka duka la sanda na kodi 200,000 anapangisha, alafu anaweka duka la sanda. Kwa nini jamani?
Duka la nini? Duka la nini? Hivi wewe ulianzaje kumuusia? Ulianzaje?
Sijamuuliza anauza nini.
You brother takataka, ulianzaje kumuusia?
Ah, sasa
Kumpangisha kama huyo?
kakusema anafanya biashara gani?
Mimi si nilikwambia?
Samahani bwana.
Eh?
Sasa yeye kuniambia kama anaweka duka la nini?
Ah, mimi si nilikwambia, si nilikwambia?
Sasa ndio kaka, ndio.
Eh?
Ndio kaka langu hiyo kaka, na namba yangu.
Nasema sikukwambia mimi.
Namba yangu hiyo kwanza kaka, samahani.
Unacheza sarakasi kwenye transformer eti?
Kaka niumiza langu bwana.
Eh?
Langu langu bwana kaka, unaniangusha langu. Langu nipe kwanza, utaniumiza bure, nipe hela naanzia hapo.
Ndio kahela kako nasema hivi.
Nipe langu kwanza bwana.
Nikupela kwenda wapi? Sikupi sasa.
Sasa na akazulumu.
Ndio vihela nahangaika navyo hivi kuleta duka la sanda na utanipeleka.
Sasa mimi nimemwona kama anauza sanda bwana, nimemwona.
Sitaki sanda wala duka wala huyo mtu.
Mimi mwenyewe nishamwambia ama.
Na ndo hela tukupokea kwa kuleta duka, mimi narudisha zote.
Twende mwenyewe.
Pambafu.
Twende mwenyewe.
Kumbe akili zako huna kabisa.
Sasa mimi nimemwona kama anauza sanda.
We ndevu mgongoni, hata unakuwa na akili ya kipumbavu, pumbavu, mtu mzima.
Sasa mimi nilijua.
Nasema hapa sitaki sanda wala duka wala majeneza wala huyo muuzaji.
Nilijua.
Shilingi ngapi umesema? Shilingi ngapi umesema?
Yaani ile ni shilingi alfu alfu mara 200, yani si ndio 200,000?
Hata hesabu zako za kwenye miti, toka hapa. Haya, tangulia huko. Niko mfupa.
Karibuni, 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 karibuni.
Karibuni wapi? Sisi tukukaribishe au wewe tukaribishe?
Ah, nilijua mmepata kama mzigo.
Kwako hapa. Kamzigo ka wapi?
Mzigo upo kwa hapa.
Hey, wewe, wacha. Wacha weka huko.
Hii nyeupe sana.
Nasema weka hata kama ya bluu nyekundu ya kijivu peleka huko.
Kwani kuna katatizo gani?
Mlikubaliana nini hapa?
Huyu kanipangisha hapa mimi.
Shilingi ngapi?
600,000 kana 600,000.
200,000. 200,000.
600,000.
Sasa na zilizopatia na hesabu. Hela zingine kalapanya. Sasa hela za kulapanya mimi nitahesabu vipi?
Aha.
200 bwana.
600,000 bwana wewe.
200,000.
Nitakufyotoa.
Nitakuumiza.
Nitakufyotoa.
200,000 na mbili.
Fyotoa.
Aha.
Eh.
200,000.
Ndio maana yake.
Kumbe 600,000 wakasema 200,000.
Kachukua 600,000.
200,000 bwana.
Kwa umeamua kunipiga roba eh?
Nyingine zilizopotea na hesabu tu.
Sasa zimepotea kwangu.
Zililiwa na panya.
Sasa
Zimeliwapanya kwangu.
Kwa nini? Wewe nifyotoe uone basi.
zitakutokea puani. Ah, ndio mnataka mwe
Wewe kama
Shauri yako.
wenyewe sasa.
Ujue unaniumiza kweli ujue.
serikali umetia mfukoni mwako wewe. Kwanza nakuuliza hivi, unajua mahakama ya kienyeji?
Unaniumiza kweli.
Unajua mahakama ya kienyeji?
Bwana sogea huko bwana.
Nakuuliza, unajua mahakama ya kienyeji? Haina hakimu hiyo.
Unajishaua eh?
Haina hakimu.
Umeona anavuruga vuruga
Unajishaua.
Mtaenda mahakama ya kienyeji uenda.
600,000.
Mnajishaua eh?
600,000 umeona anavuruga vuruga.
Mnajishaua.
Huyo ana sio 600,000, 200,000. Hela yangu hiyo, hela yangu hiyo.
600,000.
Nasema mnajishaua eh?
Wewe unapenda kuokota hela kaka wewe.
Ndio umepagawa sasa.
Tamaa hiyo. Wewe kanipa 200,000 unasema 600,000 sanga.
600,000 bwana wewe.
200,000.
Wewe nitakufyotoa.
Hivi unanifahamu mimi?
200,000.
He. Yaani wewe acha tu. Kabiashara kagumu kweli kweli hapo. Kamuda kana kwenda sasa hivi mpaka nilipe kakodi kengine sijauza hata kasanda. Watu wa huku wagumu sana kufa huku. Wanakufa reja reja. Mimi nahisi kwa msimu bado. Msimu ukifika labda katachanga. Hata hivyo sijafanya tathmini. Tabii nifanye katathmini kwanza, nipite kwenye makaburi kule niangalie kuna kakaburi kapya. Kama kuna kakaburi kapya najua kidogo biashara huku itafunguka itaanza kwenda vizuri. Lakini ukikuta ya zamani yale yale bora uhame tu. Katafute frame sehemu nyingine. Alafu nishakumbuka kuna kale karafiki kangu kale kamboto. Kale kalikuwa kanaumwaga TB kale. Alafu kalikuwa woi woi. Inabidi niende kule nikaanze kuchukua katenda kake kale. Kakifa tu. Tenda ya kuuza sanda mimi hapa. Nachukua mwenyewe. Sitaki ushahidi na mtu. Na maana kabiashara lazima ukahangaikie bwana. Napita unakahangaikia unauliza jamani nyumba hii nani anaumwa? Anaelekea lini dalili zake zikoje? Unapata kabisa tenda. Tena ngoja niende nikafanye matathmini. Kabisa nikamupitia na yule mboto nijue kafa au bado mzima. Yaani mengi ya zamani zamani. Yamezeeka zeeka kweli kabiashara katanoga kale. Mengi ya zamani zamani, alafu inaonekana aka kamtaa mabosi walishaondoka wote. Wamebaki hao mbugira mbugira tu. Yaani yamechakachaka mengi tu. Kaka kabiashara katakuwa kagumu. Lakini mimi mtoto wa kiume bwana. Lazima niongeze juhudi na maarifa. Uze sanda wanaoana. Wanaoana tu kamtaka gumu sana. Lakini ngoja nikahangaike zaidi, niendelee kuhangaika. Mimi mtoto wa kiume bwana. Kadume mimi. Akili isipofanya kazi, shadi atakula nini unafikiri? Na kabiashara ndo kale kamebuma. Wiki 4. Yaani amechakachaka mengi. Tajua nifanye, ngoja nikahangaike zaidi na zaidi na nikanogeshe.
Kwani hii tatizo hasa nini? Tatizo hasa nini?
Mwenye sielewi. Siku moja nimekaa ninasoma gazeti tu. Wakati ninasoma gazeti likanitokea ili tatizo. Ndo najisikia kuumwa.
Vipi kitapitapi?
Ndo nini?
Yaani kama chakula kimekasirika kinafurumia ndani yakifurumia.
Utapika. Hiyo mbilimbi inanisaidia hapo. Inanisevu kweli kweli haswa. Mama.
Oh. Pole sana.
Wewe unakuja kuangalia mgonjwa matunda huna.
Ah, usiwe na wasiwasi. Ndio nuntumile nani? Nuntumile pembe.
Kumtumila ndo nini? Kumtumila ndo nini?
Ah, yani nimemwagisia alete.
Huyo nani huyo? Wewe ndo unakuja saa hizi na haya matunda.
Mbombo ngafu.
Tunda gani hilo?
Ndio buga.
Tunda gani? Mama mnasema nina gubu mie. Ili chungwa mimi mbona silioni vizuri? Nimefanyia white balance kwenye macho.
Maskini. Inaonekana huyu sasa naona nati zimelegea kwenye eneo la ubongo.
Hilo watermelon au nini? Rabaridi.
Shika basi.
Mama lo yangu.
Sasa roho yako au ya Mungu?
Unaleta kebei?
Hivi wewe, huo ni ugonjwa au ni mimi sijakuelewa bado?
Nitokee hapa. Nasema nataka sili machungwa, nataka Mama.
Na mimi ndio nishachoka, hata miguu ime expire kutembea.
Mama.
Sasa wewe kula ndugu
Mama.
Kwa kabisa haujisikii hamu kabisa ya kula.
yangu chungwa hii. Eh?
Nataka bungo.
Kula chungwa ndugu yangu, machungwa anaongeza damu.
Mabungo.
Machungwa
Maji. Eh bwana.
Na
Anaongeza vitamini
yanaongoza kwenye vitamini.
mama.
sana.
Nye.
Na machungwa watoto najua kazi
Unasikia? Dawa ya kwanza machungwa, matunda yote, kula chakula ndio mtu una nani.
sana sana. Unanenepa.
Basi ngoja tukupe mfano.
Mfano wa kula.
Odi.
Uelewe jinsi ninavyoendelea.
Unaumwa
Jamani huyo sio Mtanga huyo.
Kwa mgonjwa.
Mtaka nani umesema nani?
Aha!
Mboto.
Mtanga huyo hapo. Karibu baba.
mtanga.
Nao wanafika mpaka huku.
Oh.
Mtanga, I love you. I love you my friend.
Oh.
Leo kasheshe leo. Mpaka huku wanafika hao.
Wanakuja kuniona.
Habari za ugonjwa bwana.
Mama, mkono wangu uko mbali. Sogeza mkono, sogeza, sogeza. Nitakukanyaga makofi. Nitakukanyaga makofi. Mama.
Pole sana bwana.
Hebu na nyie kaeni vizuri mnichukue.
Sogea sogea huko basi.
Sogeza mwili wangu pale. We, pembe.
Kwenye nyumba hapo.
Pembe. Pembe.
Mgonjwa unaendeleaje bwana?
Wewe utakuwa pembe la ng'ombe. Mbona unachukua matunda?
Mimi najua wazima ndio wanaokula, maana naona wenzangu wanang'onyoa tu hapa, ng'onywa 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 ng'onywa.
Ng'onyo ng'onyo nini?
Unanibusu.
Iko na pembe la ng'ombe hapa. Aliimbwa pembe la ng'ombe.
Achana naye, achana naye bwana.
Sasa hivi ni miatu ya kuku.
Hawa hatuongei mimi na wao, tumenuniana hivyo ujue hao.
Sasa unapomhadisia wewe
Tangu lini?
Wewe hujui.
ndo akusaidie nini?
Hivi nisaidie nini? Nimeongea na wewe.
Sina
Mbona mnaletea habari za taarabu?
Nimeongea na wewe.
wewe bwege kweli kweli.
Bwege mwenyewe.
Sasa kusaidia nini sasa?
Nimeongea na wewe sasa. Hatuongei hawa, tumenuniana hawa.
Mama.
Unaona wanavyoondoka, bwege mwenyewe, mwenyewe bwege.
Wewe bwege tu, wewe bwege, kenge mkubwa wewe, wewe si kenge tu.
Kwenda huko. Bwege nani?
Nitakutia makofi kweli.
Sekange ngoma hiyo.
Unitie makofi na mimi mikono sina.
Kenge mkubwa, sisi tuko wawili nakwambia.
Nyinyi mko wawili eh? Mimi nabadilika rangi.
Wewe bundi mkubwa fisi wewe.
Nabadilika rangi mimi.
Wewe kunguru nini wewe?
Kunguru mimi.
Wewe kunguru wa Zanzibar.
Kunguru wa Zanzibar, wewe kunguru wa China sasa.
Chula wewe. Wewe si chula tu wewe.
Wewe unaniponda mimi?
Angalia wewe, unasikia wewe?
Nitakuponda mimi, nitakuponda ujue.
Nitakuumiza kwa sisi tuko wawili wewe.
Shauri ya mko wawili. Ndio umeniumiza kweli.
Hakuna kukuumiza kweli, nitakuumiza kweli.
Mwangalie huyo.
Hivi nadhani ni mtu huyo?
Mimi sio mtu.
Utaona huyo sio mtu wala sio binadamu huyo.
Kwenda bwana huko.
Huyo.
Sasa utaona, nitakusubiri.
Huyu.
Kwani sasa hivi kipofu?
Huyu.
Huyo.
Na mwili unapata vibration.
Tuweze.
Tena nukusi.
Nukusi mwenyewe, machungwa ya mgonjwa mnayala nyinyi.
Wewe usitie hasira, tunasikia wewe angalia, sio usitie hasira, tunasikia.
Na wewe hayo.
Wewe angalia wewe, unasikia?
Wewe utafanya nini?
Utafanya nini? Sasa ulale humo humo sasa stop.
Nakuja kulala pale pale.
Utakuwa wewe mgonjwa kuliko wewe mgonjwa.
Nakuja kulala pale pale.
No. Utaona.
Sinatumia kaela kangu bwana.
Hela gani wewe?
Hela mure alafu mnaleta ujinga ujinga. Sema ndugu yangu Mboto bwana.
Nishamaliza kikao eh.
Wajinga tu wale. Unaendeleaje lakini sasa hivi?
Niendeleje wakati mimi mbovu hapa?
Umezidiwa sana.
Sana.
Wewe ujue ndugu yangu wa damu sana.
Sana.
Na wanasema kizuri kula na nduguyo.
Lakini mbona chungwa wala mwenyewe?
Kachungwa kasi nimekuta mchezo unaendelea huu.
Ah, continuity eh? Okay.
Sikiliza bwana nanio Mboto. Mimi sasa hivi mwenzako nimefanya biashara mzuri tu.
Biashara. Mwenyezi Mungu akuongezee.
Amina.
Hata kama nakufa.
Amina.
Unaposema amina sema Biti Abdalla. Abdalla na kama mwana mtoti huko.
Abdalla.
Mama.
Mimi sasa hivi nimefungua kaduka.
Hata nikifa duka lako liendelee.
Kaduka kenyewe ndio niko katika kukusanya tenda.
Okay.
Umeona eh?
Unatenda?
Hii nyumba ya nne sasa hivi napita.
Okay.
Mimi bwana pale kwangu napita kama hivi ndugu yangu Mboto wewe.
Naam baba.
Najua muda si mrefu watu watachukua tenda.
Mama, watu watachukua tenda.
Sasa ile tenda isiende mbali, inabidi bora mimi niwahi.
Uiwai.
Mimi nauza sanda. Sasa nataka ukifariki tu uwaambie hata watu ndugu zako hao kwamba sanda zinauzwa pale kwa Mutanga. We ndugu yangu bwana, tenda tupeane.
Rudia maelezo yako kwa umakini kabisa. Rudia.
Nakwambia nauza sanda. Kwani wewe unategemea kufariki Mboto?
Fyako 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 fyako. Unaniuliza mimi nitakufa lini?
Yala Mboto, mimi nitakupunguzia bei, waambie ndugu zako.
Ndio maana wale mnakosana. Ulishawahi kuwauliza bei? Wale ushawauliza kama wanakufa lini?
Wale si bado hawajaanza kuumwa? Wewe si tayari ushakata, ushaanza kukata kapata. Subiri kwa.
Manake napoongea na mtu asonielewe. Mama, hiki kizito kweli mimi naumwa.
Kwa heri basi bwana, kwa heri. Kwa heri, lakini lizingatie hilo.
Usiniulize maswali ya kiufatani.
Ukiona nakaribia tu kukata roho, waambie sana ninazo pale nauza.
Njooni mwokote na maganda yenu ya machungwa. Alokuambia mimi naumwa nani? Mtu na afya tele. Mama. Oh. Mie unaniuliza nakufa nini? Uso wako kama dadake Chandu.
Haikimbiliki. Vita hiyo, viti hiyo. We kiwewe?
Eh.
Halo kiwewe?
Eh.
Unaendeleaje bwana mdogo?
Akuche kuna kuchwa ndo vile vile kama jana kama juzi.
Yaani bwana mdogo, kila siku nasikia kwa majirani kwamba hali yako inazidi kuwa mbaya tu. Yaani sasa hivi unafanana na shuka. Eh? Yaani ulipolala uonekani, mpododo uonekani, hizi zote zile zimetoka vipi sasa? Nikusaidie tangu za kukufulia zile unazoalishia zile.
Kuna mtu hapa alinisaidia saidia, alipita kunifulia fulia, lakini bado sijaanza kula.
Eh.
Kula bado, nikila ndo hivyo tena naenda toilet, yani 24 hours nashinda toilet. Eh.
Yaani katika watu ambao wanausikitiki na ugonjwa wako mimi wa kwanza bwana. Yaani mimi najisikia vibaya sana. Eh? Vipi unasumbuliwa na nini haso?
Natapika nyuma na mbele.
We! Unatapika nyuma na mbele? Tatizo ni nini?
Mambo mimi nimerogwa.
Yaani katika watu wanaosikitika kuumwa kwa kuwa mimi ni wa kwanza, ndio maana wala lazima nipite. Pole pole kiwe pole. Pole kiwe pole. Unapokuwa usikolee upande wangu huko, ukolee upande wako huko. Malazi kila mmoja ya kwake ana balance mwenyewe.
Nimerogwa baba.
Eh, nani lekuloga?
Watu wameniroga.
Hakuna ujologo kiwewe bwana.
Naalisha.
Tena mimi nakuonea huruma kweli, nyumba atakuja kulisi nani?
Natapika.
Huyu ni mtoto, huyu ni mke. Eh? Utaniliza na mimi, utaniliza na mimi bwana. Na mimi nakuoa kama umenipatia ugonjwa wako. Usilie bwana. Leo umekuli nini?
Nimejaribu tu kunywa uji wa chumvi lakini unatoka pia. Pia nikinywa huko unatokea huko nyuma nashindwa kushanga.
Ndio maana nasikia harufu.
Mimi nahisi nimelogwa ise.
Hujalogwa.
Nimelogwa.
Jipe moyo utashinda, jipe moyo utashinda. Si jamani. Aliyekuloga wewe anastahili aanze kutangulia kufa. Nini kiwewe nyonga? Eh? Nini?
Sasa hizi jamani.
Salamu. Karibu jirani.
Ya.
Amezidi sana huyu bwana. Ngoja nimchukulie maji bwana. Fadhili umenisaidia.
Amezidiwa eh?
Amenisaidia. Ngoja nimchukulie maji kiwewe. Kiwewe jaribu leo kunywa maji bwana.
Kumbe nimekuja wakati mwafaka bwana.
Eh.
Ningekaa nyumbani ningepata tenda kama hii. Nyosha miguu vizuri. Nyosha miguu vizuri. Sema miguu inanuka hiyo. Ehe.
Unanipima shati?
We tulia, we si mgonjwa.
Unanipima shati?
Ndio maisha haya.
Unanipima shati?
Eh. Mbona unampimi? Unataka kumchoni shati?
Yaani hapa mzee hasara tupu hapa.
Mbona unaongea?
Mbona unampima mgonjwa?
Unanipima shati na suruali?
Hapa nitauza mita ngapi unavyofikiria wewe?
Unazungumzia mita ya nini?
Yaani kwa nini mmemwacha mpaka kapururuka, nyama zote zimeenda? Hata nikiuza hapa nitauza mita ngapi unavyofikiria? Bora hata wewe hivi.
Wewe koma wewe.
Eh?
Wewe kuna unipima mimi, unanipima nini mimi? Eh? Kwanza hii nini?
Hizi sanda mimi nauza sanda bwana.
Unauza?
Sanda hiyo hapo hiyo.
Umetumwa na mtu kunuza sanda ama umetumwa?
Sande hiyo unamuuzia nani?
Unaona hii?
Sande hiyo unamuuzia nani?
Hii ngoja kwanza.
Yaani wewe ndio mchawi, wewe ndio na huyu. Mbona ameota jana anaota njozi za kwao amepelekwa kwenye sanduku la jenezo, wewe leo unaita sanda.
Sasa huyu kama wanaofanya biashara wa viatu nini, na mimi nauza sanda.
Wewe ndio utasema leo. Kwani mtanga wewe hujui kama sanda ni mkosi?
Mkosi wa nini sasa?
Bambo.
Eh?
Bambo.
Eh?
Suruali imechanika.
Acha nimalize mjadala, lazima ichanike suruali. Wewe hujui kama sanda ni mkosi?
Mkosi wa nini sasa? Mkosi wa shati wewe bwana unadumiza huko.
Naona nakupiga mwenye sasa wewe ndio ana mwizi!
Mchawi huyo!
Mwizi!
Mchawi!
Mume wagonjwa.
Na kwa taarifa yenu mimi sifi. Na mtaniona nadunda, nitadunda tu. Kwani kufa kufa.
Biashara za watu unaziingilia biashara za watu. Wewe umekuja kuangalia mgonjwa, angalia.
Marathon. Umerudi?
Hebu tulia na wewe.
Mnakimbia marathon. Unamalizia?
Ah, unampima tena. Unampima tena.
Sasa nifanyeje wewe?
Unampima tena. Unampima tena.
Wewe utamuzika peke yako huyu?
Wewe mwanga kabisa. Mwanga kabisa.
Mwanga yuko wapi?
Mbona mnanigombania?
Huyu ataniua.
Mimi sifi. Mimi sifi Yesu wangu na Maria, nife kafiri hapa mimi sifi. Mtaondoka nyi wazima mtaniacha mimi sifi. Na dawa simezi mimi sifi.
Muganga wangu we, muganga wangu Lope, muganga wangu we, muganga wangu Lope. Muganga wangu Lope, Ganga wangu Lope, ganga wangu Lope. Leo naona manzali yametulia, nyota yangu inang'ara mashariki, kaskazini. Yeah. Ganga wangu, mheshimiwa, ingia, naomba uingie, vua viatu.
Haya.
Haya, karibu sana.
Nikae wapi?
Kaa hapa. Muganga wangu Lope, muganga wangu Lope. Nataka nijue shida yako. Manake kabla hujaamka nimeshajua leo anakuja mtu, anakuja mtu ndani ya himaya yangu.
Sawa sawa.
Nataka nijue shida yako.
Mimi mzee wangu bwana na kashida.
Elezea, elezea, elezea.
Sawa sawa. Usinitishe.
Usiogope. Yupo hapa Lope, Lope.
Na kashida. Mimi nimefungua kaduka pale.
Aha.
Sasa kale kaduka ni kaduka kakuuza sanda. Na nataka niongeze na masanduku yale ya kuzikia yale.
Sawa sawa. Unachona bidii sana.
Kama kamutaji kakiwa kakubwa nitaweka na makaburi pia pale pale.
Sawa sawa.
Lakini sasa cha kushangaza ule mtaa niliyopanga watu hawafi.
Muganga wangu Lope, muganga wangu Lope. Shida ndio hiyo.
Toka nimefika sijauza hata kasanda, nimeuza kama mtoto tu kadogo hivi. Na nimelipa kodi nyingi bwana mzee.
Usihofu, muganga wangu Lope. Ndio hiyo shida la kuleta.
Mimi nataka uniulie hata wawili watatu hivi angalau kaduka.
Una wengine? Una mengine? Ndio hiyo shida.
Kingine tena pale yule mwenye nyumba yao yule mzee yule anaumwa. Alafu kuna karafiki kangu kengine kanaitwa Mboto nako kanaumwa. Wale wakifa najua tenda za kwangu. Sasa wale kwanza watangulia angalau nipate hata kahela ka siku mbili tatu hapo.
Matatizo yamekwisha hapa, umetajirika.
Sawa.
Umetajirika kwa Lope. Na mimi ndo Lope bwana, muganga wangu Lope, muganga wangu.
Sawa.
Sasa nataka nikufanyie kwanza, kuna masharti. Unayaweza masharti?
Mashariti nayaweza.
Unayaweza? Ukifanya masiara utapotea wewe.
Mashariti nitayaweza.
Si unataka utajirike?
Nataka nitajirike.
Sawa sawa. Nataka gegedu. Unamjua gegedu? Dume la bata. Nataka aje hapa.
Kabata.
Sasa nataka na sisimizi. Sisimizi.
Sisi miti namjua.
Unawajua eh? Na wataka sita.
Sita.
Wanatosha. Wanatosha.
Sisi miti sita.
Ndio. Uniletee hapa, sawa?
Sasa yule ukimshika sikafa tayari.
Kama unashindwa nipe kazi hiyo mimi. Si unataka kutajirika? Sasa kumbe nini?
Chukua weka kazi yako.
Sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sawa. Hey. Sawa sawa kijana.
Haya
Sawa sawa kijana. Sawa.
Sawa.
Mganga wangu Lope. Mganga wangu Lope. Nyanyuka.
Aka kabiashara sasa kameshakuwa kiboko. Yaani mtu nampelekea kitu kizuri, mdogo wako yuko mahututi akazigwe, anakutoa mbio hivi. Mwaka wangapi nauza sanda bwana, hata kapikipiki kama haka sina. Cha msingi mimi nibaki marketing, niajiri kajitu kawe kanatembeza mitaani huko. Kakifa tutazika sanda zipo dukani. Lakini mtindo wa kutembea mimi mwenyewe bosi kwenye mitaa humu, takuja kuniua. Kumwajiri mtu tu ndio dawa yake.
Ndio utu uzima.
Usiwe mtu mzima kama hivyo.
Huo ndio utu uzima.
Yule kapa hivi hivi.
Utu uzima upigi hodi.
Mimi najua na nakwenda kuua mtu. Nakwenda kuua mtu, naelewa.
Bwana, sio vizuri ndugu yangu.
Naelewa. Hakuumwa, hakuumwa, kafa tu ghafla.
Sasa hiyo unaenda kuua mtu kwa sababu gani? Kwa nini sasa? Unamjua wewe mtu?
Uchungu.
Uchungu kivipi ndugu yangu?
Wewe niwache bwana, niwache bwana.
Twende kaka.
Niwache.
Wewe baba.
Chana.
Lakini
Haya ndio alikuwa anayataka. Alikuwa anauza sanda amfalishe nani? Ndata kama ubisi.
sasa yeye huyu
Analeta duka la vile.
kaua mwenyewe ninavyoona.
Duka la jeneza, duka la sanda. Sasa itakafe nani?
Hizi hela hizi.
Unambipu Mungu.
Yaani unamfarikisha mtoto na kufariki kabisa kwa ajili ya hela kweli? Ha! Sasa akaenda huko akafanya maovu. Si ndio jela hiyo?
Wewe unaumiza mafuta yako bure. Wewe mwache aliyomkuta ameyatafuta mwenyewe.
Kwa sababu yeye
Unatembeaje?
Yeah. Ah! Karibu sana. Unamkaribisha. Marufuku. Unamkaribisha marufuku ya nini? Marufuku ya nini? Wewe unano. Maajabu. Ametoweka. Ametoweka.
Toba. Toba roho yangu. Ala. Nakufa mimi sasa.
Baba sinyanyuka kwenye maji.
Mama eh?
Nyanyuka kwenye maji.
Haya, nishike mkono kidogo. Ngoja. Mwili wote sio wangu mama.
Egemea mtu. Sasa baba, wewe unataka chakula gani?
Sema wewe mwanangu.
Ugali na maharage, bada na samaki, ubwabwa na mchuzi, ubwabwa na mchuzi, chips na kuku, chipsi kuku,
Ah bwana. Chipsi?
chipsi kuku.
Labda hiyo chips ya kuku kalete na soda kidogo.
Ah, baba wewe mzima. Wewe mzima.
Eh?
Nasema wewe mzima, wewe sio mgonjwa.
Nataka chips na soda lete mwanangu, hiyo nitapata nguvu sasa hivi.
Wewe mzima, wewe sio mgonjwa tena. Sasa itakuwaje nikutajie vyakula vyote nikikubali chips na kuku?
Ya ndo kidogo nafuke mgonjwa hapo na haraka.
Nane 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 nane. Oh.
Yala.
Naona ngoma imefika maeneo pake sasa. Kaa hapa. Unaambiwa mzee, leo nimekuja ghafla kama chafya. Na ninavuta ndi black kama mianyo. Sasa leo ndo siku muhafaka.
Tunakia ukantia nuksi bwana. Bwana unataka kunitisha saa hizi unanibi.
Ile siku ile mzee wangu nilikurupuka bure, kumbe ulikuwa haufi bana, eh? Umejikatakata mpaka leo umefika.
Naumwa usiniombe kufa mimi wewe.
Ndio maana mimi leo nimekuja ghafla kama chafya. Eh? Na napiga ndi black utafikiri miaya ni ngoma. Safi kabisa.
Yaani kutoka nyumbani kwako kuja kuniletea sana mimi.
Mzee, naona mbio zako za ukingoni sasa zishaishia sakafuni.
Sakafuni kwa nini ndio Israeli mtu ajiroho wewe usiniletee upumbavu hapa.
Hakuna Bilali. Mambo.
Poa.
Mzuka eh?
Mzuka.
Tate mdada yupo ndani?
Hayupo.
Hayupo.
Eh.
Mama mdada.
Hayupo.
Kuna ndani ndani?
Hamna mtu ndani.
Hamna. Mtoto unajua baba ambapo anapoweka kimbubu chake? Kibubu kile cha
Napajua eh. Napajua eh.
Kale.
Aka chani? Chani?
Nimuuzie sanda hii.
Peleka glasi fujira.
Unajua mimi sikuongopei mzee. Hii ndio ya mwisho. Eh? Hizi zilizobaki zote ni ambazo hazina quality kama mbona nakuuzia wewe.
Njoo Bilali.
Umeona?
Sasa nakuomba kuuliza kitu kimoja tu. Wewe shida yako nini?
Shida yangu mimi mzee ni kuzika kwa roho safi na hii.
Nakwambia usiniwekee bwana hapo bwana, mbona ni bipu?
Shida yangu yani hii safi ni kunyoosha safi na hii. Mimi niko radhi hata kukukopesha mzee wangu.
Nimeshakuwa mimi mzima hapa.
Saba vipi?
Mzima.
Eh?
Nishapona tayari pumbavu. Nishapona. Nishapona. Nani mgonjwa? Nani mgonjwa? Watu wana
Wapi wewe?
Sasa vipi?
nani mgonjwa? Nani mgonjwa? Mimi mzima. Kwa taarifa yako mimi mzima, usiniletee pumbavu.
Unajipa moyo tu.
Nimekata rufaa. Hafi mtu hapa.
Hafi mtu wapi tena? Nakupa hii zawadi ya mwisho tusije tukadaiana tena.
Oh, usiniletee nuksi, chukua nguo zako.
Ha?
Wewe nuksi hapa. Mimi nakwambia tusifuatane fuatane, mimi nakwambia nishakwambia. Mimi nitakuchukulia hatua kali, tusifuatane fuatane. Mimi mzima na afya zangu hapa eh. Na maktaba nikapiga kama mgambo. Yep, up, yep, yep, up, up, yep, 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 up, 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 up.
Ha? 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 Hii kazi ngumu sana unajua hii. Yaani kupata wateja mpaka ukute sehemu kuna msiba au mtu anataka kukata roho ndo mbembeleza nunue. Basi na Ndo nataka bwana. Watu wagumu kufa.
Bwana Onyango, habari za asubuhi bwana.
Ah, ah, vizuri tu.
Vipi hali yako?
Hali mbaya, unaona. Sasa jana mimi nalala hapa naona makaburi yanakuja anataka kunikibisa. Mm.
Ndio.
Mm.
Sasa Bwana Onyango, nimekupeleka hospitali mara tatu,
Mm. Mm. Ah.
nenda rudi, nenda rudi.
Ah.
Sasa mimi ninavyoona Bwana Onyango,
Eh.
nikurudishe huko kwenu. Wewe hapa huna mtu wa kukusaidia
Mpaka madaktari wanatia mgomo.
kweli. Mimi mjumbe wako ndiye ninayejua kuwa uko vipi. Vipi kwa jani tena?
Mm.
Ngoja taratibu taratibu.
Mm. Mm.
Vipi nikupe maji ya kunywa?
Mm. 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 Mm.
Sasa jamani, Bwana Onyango,
Mm.
mimi ninavyoona rafiki yangu,
Mm.
mimi nitakugharimia kukurudisha kwenu
Mm. Ah.
huko Kenya huko.
Wanajua kule kwetu mi iko mahali naitwa Yala.
Yala iko karibu na
Huko Kisumu yenyewe unapita Kisumu unakwenda mahali naitwa Yala. Mm.
Ndiyo Bwana Onyango,
Mm.
Kifo, kifo.
Mm.
pole sana rafiki yangu.
Sasa
Kifo hakina huruma.
eh,
Kama nilivyokuambia nikurudishe kwenu, wasemaje?
Pam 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 pam.
eh.
Oho mzee.
Ndio, karibu bwana.
Heshima yako mzee.
Mm.
Salama tu, tupo.
Naona tu. Salama lakini.
Salama, mambo mazuri tu bwana.
Mambo. Alhamdulillah.
Huyu mgonjwa bwana. Mbona wakimbia? Si umekuja kumwangalia mgonjwa?
Watu wanasumbua sumbua sana mzee.
Hawasumbui mtu anapokuwa mgonjwa. Inaonyesha umuoga sana wewe.
Sio muoga naikimbiza roho. Uoga na kukimbiza roho ni vitu viwili tofauti.
Tulia. Unapokuja kwa mgonjwa unampa tamaa, sio wewe usiyeumwa ndio unashituka shtuka.
Sasa mbona mgonjwa anakuwa kama amemeza chura bwana, mbona anatufanyia makusudi?
Ni ugonjwa wake ndivyo unavyotaka.
Ndio.
Mtu hanunui ugonjwa.
Kulikoni hapa?
Ananshetua. Ananshetua. Maana hata Onyango, Onyango, Onyango. Bwana Onyango.
Mm.
Sasa humuulizi mgonjwa kwanza, wewe kazi yako ni kuomba Mungu, waomba nini Mungu? Bwana Onyango, yuko mtu kaja kuangalia hali hapa.
Labda mzee wangu tatizo hapa ni nini zaidi?
Huyu bwana anaharisha. Anaharisha huyu bwana usiku kucha.
Mm.
Mimi napata tabu kijana.
Mm.
Yaani huyu bwana asubuhi nimtoe. Usiku nisikilize. Mtu huyu bwana
Naona mgonjwa anataka kuondoka na watu sasa. Anaamua kutoa oksijeni hapa.
hawezi kuondoka. Huyu aliyekuja kumwangalia mgonjwa matatizo, huyo mgonjwa matatizo. Sasa nitakuwa mimi niko peke yangu hapa. Wewe usimekuja kumwangalia mgonjwa bwana, mpaka nikugombeshe. Unamtia tamaa huyu ya kuishi.
Ni ile mzee wangu. Kitendo alichojifanya huyu mzee sio cha kawaida bwana.
Huyu umwa hajitambui huyu ati.
Haya, tuachane na hayo yote.
Ndio.
Mambo mengine vipi?
Salama tu bwana.
Kijiji chetu kinaendaje bwana?
Mimi bwana kijiji ninakipeleka kama Mungu alivyonipangia.
Tunashukuru sana. Unajua wewe mjumbe wetu mwerevu sana eh?
Sijui wewe ndio unayejua kwamba mimi mwerevu.
Kwa kweli tunakupa sema, mimi nashukuru mjumbe wangu.
Sasa wewe umekuja kumjulia hali.
Na sisi tulikuwa tunapita hapa tunaelekea katika duka langu lile.
Tulikuwa tuna bidhaa bidhaa. Sasa unajua ile kazi ambayo ametiachia mko wangu.
Anko wako yupi?
Haitangwa Mtanga.
Oh, Mtanga ni mjomba wako.
Ni anko wangu bana.
Ah.
Basi yule akitoka bi mkubwa, anakuja mama, anakuja mimi, ndo anakuja yule. Basi mjomba wangu yule bwana, kazi ile bwana kaishindwa kabisa, hana kauli nzuri kwa wateja wake.
Ndio.
Mimi nikamwa timlisi.
Kama uichukue wewe.
Timechukua na kweli mimi naendesha sasa. Nimeiboresha. Yeye alikuwa amezoea kukaa tu amekaa ovyo ovyo, mimi sasa hivi na safa.
Sawa. Sababu ya kumshinda Mtanga ile biashara unaijua?
Pereche pereche. Unajua biashara nyingine zinahitaji hekima kwa sababu unaowauzia wengine ni watu wazima na wana akili zao. Wengine unaweza kuwauzia ukawakuta watu mahututi kama hivi.
Kwa sababu utakuta huo ulimi wa Mtanga ni wewe hivi hivi. Sasa patakuwa na uwezekano hapo.
Unajua yule bwana alikuwa hawezi kufanya kazi zetu hizi kawaida. Tunakumbuka ile duka lake pale ng'ambo pale.
Ndio.
Alikuwa anaendesha kijinga jinga anavyojua yeye, matokeo yake wagonjwa kama wapi moyo. Lakini hali yake safi.
Ah, nakwenda vizuri japo kuuma anauma.
Sasa kwa nini anakwenda vizuri? Kwani unampa dawa?
Nimempeleka hospitali mara.
Mara tatu. Manesi amesema kashindikana.
Usimwambie hivi kashindikana. Vipi Onyango?
Sasa mzee, yote kwa yote, ile kazi bwana alikuwa anafanya anko wangu mimi nimeiboresha. Sasa mimi ni international business.
Ehe.
Vitu vyangu bwana mimi natoa maskati huko Oman.
Kofia, kanzu, ndio.
Kofia nini kazu. Na mpaka biashara nyingine ambayo ndo mpya ambayo sasa hivi ndo inanipa kula mimi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu inaendaenda kidogo.
Sawa.
Tena kwa hapa naona ndo mahali pake husika kabisa.
Watu nkujishughulisha bwana. Sasa wasikia bwana. Ugeukie upande huu kidogo.
Geusa, geusa, geusa.
Geuke.
Wewe mwache hivyo hivyo.
Alafu nzito. Onyango. Onyango. Tulia baba, utapona, utapona. Tulia Onyango. Uko tabuni nini? Sasa miguu imevimba bwana. Hebu ngoja, wampima nini? Wampima nini?
Urefu wake.
Ili hebu ngoja.
Wewe ngoja.
Urefu wake ili ufanyeje?
Unajua mimi nataka niangalie kwamba itawezekana kumtosha.
Nini sasa? Mtu apewa dawa, apewa kitambara.
Sio kitambara mzee.
Nini?
Hii sanda mimi nimekwambia ndio biashara zangu mimi. Mimi sina biashara zaidi ya hii na naishi kwa ajili ya kazi kama hii mzee wangu.
Nisikilize kijana. Hebu ngoja nisikilize kijana.
Tamasha.
Huo unaofanya ni ujanja wa kipuuzi. Kwa sababu biashara namna hii zina mahala pake.
Kivipi?
Nisikilize. Kweli unajituma ni vizuri sana.
Nakusikiza.
Koloneke, koloneke.
Lakini hey,
Sando ziko chini ya mfungo wa kitanda.
unasikia?
Sando
Hiyo sanda inamtosha kabisa huyu na kwa jinsi ilivyo.
za kama sando.
Mfumbue macho aone. Sio sanda mzee.
Sikiliza.
Ni sanda seti nauza sanda. Sanda unaveshwa.
Biashara yako hii si biashara. Kwa sababu biashara namna hii zina mahali pake. Kijana unajituma vizuri sana. Kwanza hawa huwa hawazikwi na sanda hizi. Umenielewa bwana?
Wanazikwa vipi hao?
Kwanza nikufahamishe wewe.
Konoike.
Yeye.
Konoike.
Naam.
Nataka tai.
Ndio.
Alafu naweka na shati nyeupe, suruali size 42, lakini sijui kama natosa na kiatu na socks.
Ndio. Basikia bwana, nitakusaidia tu.
Mwenga.
Mahali pakifiwa.
Naanza kunihubiria tena.
Sikiliza, watu wanakusanyika. Wanachanga huyo hiki, huyo hiki, lakini si kutembeza biashara ya sanda.
Sasa mzee.
Huu ni uchuro huu. Huu ni uchuro, nitaitupa upate hasara.
Usitaki kudharau kazi ya mtu sasa.
Nakwambia nitaitupa hii sanda ni hasara, upate hasara. Au ondoka, mpumbavu, ondoka hapa.
Yaisha sasa
Nitakupiga mateke mimi. Wewe unamfanyia mgonjwa uchuro. Mahali pa kumliwaza. Ondoka zako hapa.
kama unakitaka wewe kitambaa sema tuongee biashara. So mimi naongea na mwenzako wewe inakuuma nini sasa?
Sitaki ondoa bwana. Usioguzwa na mimi huyu bwana. Wewe mpaka kutolee ukali bwana.
Wewe unanilipia mimi kwa basi mzee biashara.
Tafuta kazi za kufanya, sio hii bwana. Unajua nitakitupa kitambara chako.
Naikunja yachie yachie.
Ah, kunja, geuka huko.
Naondoka.
Wafanya uchuro hivi hivi bwana.
Koneke.
Naam.
Kama hiyo kitambaa ya mafua lete basi nitoe kidogo
Ah, kikubwa. Huyu mpumbavu huyu.
kikubwa.
Mjaluo.
Eh?
Wewe nenda zako bwana.
Mjaluo.
Halo.
Hiki bwana kitambaa cha mafua ya moja kwa moja.
Eh.
Sio cha kusisitiza sisitiza. Sasa mimi naongea na business kwamba ukifa hii issue ikusaidie, yeye anaingilia kazi sio mutu.
Ah, mimi nitakufa mwaka kesho sio leo.
Haki ya Mungu Mjaluo wewe kesho kesho mimi nakujua wewe. Mimi najua mzee wangu.
Sorry.
Nakuomba nenda zako tu bwana.
Eh.
Sawa, mimi naenda kwa amani, lakini hii ni kazi kama kazi nyingine. Huu ni ubunifu wangu mimi.
Sio sio sanda. Fanya ubunifu mwingine. Sio sanda.
Kwani sanda si kitambaa tu bwana?
Ndio maana Mtanga hii kazi ilimshinda.
Yeye sio mimi.
Sasa wewe wala hutauza. Utaishia utapeli tapeli hivyo hivyo.
Labda msife kama unakufa nauza.
Ah, tu yako maduka hapa, tunakwenda dukani.
Soko.
Sio kungojea ibao inatembeza.
Sasa ya nini uende dukani wakati mimi mzigo natembea nao kwenye begi mzee?
Bana wewe nenda zako, usimpigie mgonjwa kelele hapa.
Hakuna mbuyi mzee. Kwanza mimi nilikuwa naenda dukani.
Ah, hita zako. Ushamagegwa.
Baba niondoke. Ndio imebaki hii ya mwisho.
Pesa
Na hii ndio high quality hii yenyewe ukizikwa kwanza huwezi kuwahi kuoza ovyo ovyo. Yaani utakuwa uko katika limit nzuri tu eh.
Ah, mimi nataka tai.
Mimi nakusikiza wewe unataka tai ya nini? Tai ndege huyo bana wewe?
Unajua wewe bana, ondoka hapa.
Ha?
Nitakutandika wewe. Unajua mimi nitakutandika.
Eh.
Haya.
Unasikia mwenyewe pia akataa.
Eh.
Ah, nenda zako bwana.
Atakuja kukubali atapochangiwa na watu.
Eh. Eh. Koneke.
Eh.
Ameleta kitambaa ya mafua, ameleta kitambaa.
Oh. Sanda. Ameleta sanda eti ufe.
Oha! Ngoma isambe hiyo. Mzee. Oha! Halo? Eh. Basi mimi nikajua labda mashine ya kusaga unga ngoma inavyotema hiyo.
Ngoma gani baba?
Eh?
Ngoma gani?
Kifua hicho unaponguruma.
Ah.
Eh. Sama yako bana.
Wa salama. Vipi hali yako bwana?
Salama.
Karibu bwana.
Ehe, wazima.
Hatujambo, shukuru.
Nashukuru Mungu hata kutembelea kama ningekukuta hapa najua. Alafu kwa hali ambayo nimekukuta nayo nikasema Mungu amtupi mja wake bana.
Eh.
Tunajua riziki ya mtu iko mikononi kwa mtu bwana.
Ana sana sana. Sana baba sana.
Kama kawaida yangu unaomba chakulisi kinazidi.
Eh?
Mjomba wangu alipoona kwamba imlipi, mimi nikaona ngoja ninyoshe. Alikuwa hana kauli nzuri. Jua kauli nzuri inalipa kwa wateja.
Inamtoa nyoka pangoni.
Umeona? Azeti nashukuru. Sasa mzee, mimi sitaki nikushote wala sitaki tuchoshane. Nimekuletea mali mpya. Na hauto, yani sio wewe, familia yako haitokuja kunisahau maishani mwako. Kwamba kitu ambacho nimekuletea toka Muscat.
Omani.
Ah, yama.
Na Omani kwa kanzu nzuri.
Wewe.
Kanzu zao nazipenda, darisi zao, darisi safi.
Wewe na wewe kanzu.
Ah, wale eh?
Hii kitu kinaitwa ndasa. Eh?
Ni sarun?
Lakini kitu kipya.
Lete lete.
Hiyo ngoma ukiona ujue safari, ukiona wewe.
Mimi nakupenda hivyo kwa sababu unanikumbuka mzee wako.
Basi mzee nikasema
Mtoto wa kunipenda huyu.
kama nisipokuletea wewe nimletee nani mwingine?
Umeona uniletee babako? Umpeleke nani? Kweli baba.
Basi mzee, nimekuletea hiki kitu.
Eh.
Mzee, wewe hujui biashara kwa nafanya kwangu. Kitu sanda hiki. Umeona kitu hicho mzee? Hapa lazima udate na mimi mzee. Sasa umeona kuanzia hapa, umeona kwanza matili yake? Eh? Mangumu.
Sasa naomba nikuulize kidogo.
Eh.
Nini?
Sanda.
Eh?
Atoka nzuri sanda.
Wewe shida yako nini kwangu?
Shida yangu mzee ukifa wakusikia hii.
Unanichuria? Hamjui kama vitu vyatisha? Tena asubuhi kabisa wanadanganya na mbeba nikuletea maskati kitu kizuri kama uniletea sanda. Unanichuria ni haraka?
Hamna mzee.
Kwa nini usipeleke babako? Babako hayupo huko mzee kama mimi. Wewe una baba ukapelekea babu yako.
Sasa nimpelekea babangu kwani umri wake wa kufa umefika?
Kwa hiyo na mimi ndio jioni sasa hivi ndio naondoka sasa.
Kabishana bure mzee. Yaani angalia ule wako.
Unajua? Wewe usinipime hapa, tugombana sasa hivi. Habari ya kunipima pima kuniletea nuksi hapo sitaki.
Mzee, hii ni biashara mzee, lazima mtu kidogo uwe na
Oho. Zipeleke hospitali.
sasa hospitali si kuna wagonjwa.
Kule kila siku wanaondoka, zipeleke hospitali, zipange pale wale nje, afu ambie wale wanaingia, jamani mna mgonjwa ndani, nauza. Afu uone makofi yake.
Mzee, mimi nakuomba eh? Mimi kuna watu wameomba oda kama hizi nimewanyima, nimeona wewe ndo mtu muhimu sana.
Wewe mtoto kuna nini bwana? Mbona mimi nikazania mambo ya balaa balaa wewe leo? Au ndio Israeli nimetumwa ni?
Basi siwe tabu.
Ah, Bilali.
Eh?
Na baba.
Sasa nakupima wewe na mwanao.
Hebu lete 25. Nipime tu, lete 25 haraka.
Sasa unaona? Mimi hata 50 nakuuzia.
Eh. Lete hamsa.
Mzee mpaka kigombane gombane.
Sina wasiwasi baba.
Eh.
Lete 25 baba eh.
Wewe Bilali wewe. Leta 50 usije ukanikosesha riziki bure hapo.
Unze mimi sana.
Hii hapa baba.
Anda ndani. Mimi nakuuliza hivi wewe. Wewe hivi jeuri yako wewe. Hasa lete jeuri yako. Lete jeuri yako.
Sasa mzee kwani mimi
Nimekwambia lete jeuri yako. Lete jeuri dada. Utoke hapa.
eh?
Lete jeuri yako hapa.
Sasa
Wewe unakuja kuni? Unakuja kuni?
mzee
Hauna kutoka hapa. Utoke hapa.
umenitia ngata.
Nimekutana town pia kile wizi.
Haishi mzee.
Wewe unafanya nini mambo kiuni?
Ukinipiga kelele ya wizi nitakuwa nashindwa kuhudumia ndio.
Wewe unamsemea sana.
Kwani mzee, kwani kinaogoa hiki si kitambaa cheupe mzee?
Au ngoja ngoja. Au umeona kila wanakufanya wazee? Babako hayupo?
Sawa, aishi.
Kunja. Unatisha subuhi subuhi hapo unatisha namna hii. Mimi nimeleta eh?
Uoga wako tu. Uoga wako, lakini biashara nzuri. Hata kama nisingefanya mimi angetokea mwanao hana elimu kama mimi mbumbumbu.
Na ole wako ni ote usiku ni ote mambo mabaya. Ni ote watu wananiburuza mimi kaburini utaona.
Na ukiota umeokota hela.
Hiyo afadhali.
Niachie basi, usinitie kifunguku hicho. Unanivuta hapa mpaka mimi.
Sasa una bahati sana. Unakuja sana hapa nyumbani kwangu. Mapema namna hii. Au mambo mimi naumwa kwa hiyo naondoka kesho.
Yaishi mzee, sema sema ununue.
Hata wewe unaweza kuondoka hata kesho. Kufa hakuna mmoja. Tena maswala namna mimi sitaki kuona maswala namna hii hapa. Pumbavu.
Ipo siku utanikumbuka, hii biashara ni nzuri mzee.
Sisi niko dukani huko watakuwa na watoto wangu. Mpaka uniletee hapa uweke hapa nyumbani. Jana nimeshakumaki mimi nikakuona pote hapo kuona mimi na wewe. Pumbavu.
Bila mbavu utaishi, usipende kunifuatilia nakwambia. Unakuwa mgumu kama haufi tena bwana.
Jinga wewe.
Na mtaa wenu wagumu kweli kufa huu.
Mwanga mkubwa wewe.
Wewe mwenyewe kiza mkubwa.
Takufa lakini sio unilazimisha kukuletea sanda hapa. Pumbavu wewe. Ah! Wewe mjeuri sana wewe. Wewe umeona hapa palipokuleta sanda hapa? Jinga kabisa.
Naam.
Bakora yangu ndo kaike ndani. Alafu ushaweka ndani bakora. Hakikisha leo kwenda chuoni, maana unapenda sana kutoroka chuoni, uende chuoni, sawa?
Kwani baba timu yetu sasa haina jenzi?
Haina jezi timu yenu.
Eh, si ungenunua kitambaa ukatutengezea kama ungetengezea kama kaushi za Real Madrid.
Sasa eh? Na kama zile nguo za sare nini mmoja jezi za Real Madrid, ile sanda.
Eh. Eh. Eh.
Ah, ndio kwa amekuagiza ile mzio. Au mlipanga pamoja. Haramu. Ngoje. Mwambie mama yako akavaa Real Madrid.
Oh. Ha?
Ha! Ha, nani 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 nani?
Ha?
Ah. Kumbe hiki kipindupindu. Hata mzee. Pole sana mzee.
Asante.
Ni ngumu sana kupona. Inauma kumpoteza mtu mkubwa kama wewe.
Wala kwa mimi na kipindupindu nani?
Inawezekana hata mfumo wako wa tumbano yote ukawa aina moja.
Wewe ni daktari.
Mimi sio daktari, lakini kwa jinsi nilivyokuangalia hivi.
Umetumwa.
Mijini.
Kimekuleta nini hapa?
Miguu hapa.
Sasa kunataka kitu gani?
Mzee, mimi hapa nipo kwa ajili ya kusaidia wewe.
Wewe unisaidie mimi kitu gani?
Mimi ni professional.
Unauma wewe. Hapo ndo tayari moyo ushagawanyika katikati, yani umebaki kuangukia upande huku na huku tu. Sikia sasa mzee. Ili baadaye wasije wakachakachua wakakuuzia vitu ambavyo havieleweki kama kaniki, batiki.
Sasa ngoja. Ngoja kwanza.
Mimi nataka nikuuzie kitu kinywa.
Kitu gani?
Tulia hapo hapo.
Sikuelewi.
Sikuuzii bila kuangalia sababu za msingi. Sije nikaonekana nimekuuzia kipedo.
Ngoja. Wewe unapima kitu gani?
Watu tulia, usiwe na wasiwasi.
Ah, nataka kujua unapima kitu gani?
Mimi nataka nikupe ofa.
Ofa nini? Kama bia zimenishinda huko ndo maana hatafika hapa.
Hey. Mwenye utafurahi, mwenye utafaulu. Kitu toka nchi za watu huko. Uhaya. Haya. Jisevie sanda.
Wewe chukua wewe. Wewe unaleta sana unasikia mimi maiti.
Eh?
Wewe unaleta sana mimi maiti.
Wewe unajiona mzima hapo? Mimi nikimwangalia tu mtu na umeona kama umeona hapo kwanza hili. Eneo halina ushirikiano. Kama ungekuwa sio mtu wa kufa na maana ungekuwa na manywele kote huko, lakini umeota hapa tu. Tatizo hili.
Wewe unasikia nitakufa mimi? Wewe una mjomba?
Naye.
Una shangazi?
Naye.
Kwa nini usimpelekee hii sana babako?
Hizi zote nishawapa, yaani zi nyumbani kama uniform hizi.
Ah.
Eh.
Hiyo sana wewe unauza bei gani?
Hii sanda mzee kwa wewe kwa sababu
Nataka kujua bei tu kwanza.
hii kwa wewe nitakufanyia 5,000, imebaki tu 5,000.
Alafu hakuna nyumba yote umeona inafaa kuleta hiyo sanda isipokuwa hapa ndani.
Hii sanda special kwa sababu yako. Unajua Mungu ana makusudi.
Sasa subiri. Tunataka hela?
Eh.
Ah, ngoja. Ngoja.
Sasa wateja ningepata kama nyie. Mbona mpya wewe? Yaani kuna mtu kumbe anaweza kama maiti afu hajijui. Wenyewe mjinga. Vitu vidogo mpaka nakuja nakuta mtu ambaye hana upeo kabisa, anakuona kama mtu mpumbavu ukiwa unamtangazia biashara ya sanda. Mama,
Mbona unakimbia kitu gani? Hela hii nimekuletea.
kana hela yako.
Si unataka hela?